Fungue kitabu cha Rutu. Sorry. Kuna mtu amepata tayari? Yule ambaye amepata na kutusomea.
Ruthu ngapi?
Rutu sura ile ya kwanza mstari wa 3 hadi 6.
Inasema hivi: Kisha Naomi akamwambia mkwewe, je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha ili upate neema? Mstari wa kwanza.
Rutu mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 3 hadi 6.
Samahani. Okay. Samahani. Ruthu sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Okay. Rutu sura ya kwanza mstari wa 3 hadi 6.
Okay, inasema hivi: Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili, nao wakaoa wanawake wa Kimoabu. Jina la mmoja aliitwa Orpa na jina la wapili Ruthu. Baada ya kukaa huko miaka 10 hivi, wote wawili Maloni na Kilioni wakafa, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. Mstari wa 6, ndipo alipoondoka yeye na wakwezi ili kurudi kutoka nchi ya Moabu, maana akiwa katika nchi ya Moabu alipata habari kuwa Bwana alikuwa amewajia watu wake na kuwapa chakula. Amen.
Nahitaji mke wangu asimame aombe Mungu.
Ombe yetu eli mwikulu mwami buchulwa ni chaula abecha mangumano tuli mobe mwana wa maboho mwami wetu hatende tibila byumanda taelo tenda umakanale abecha tuli mwana mwenyewe unkio chengufu ochwe Yesu atende ele baraka mwingine ake isinga byose ndimtushindelelo ba muchunge nake ochina la Yesu Kristo tulimona bibyo. Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Tumesikia jinsi msomaji wetu alivyokwenda kutusomea. Ametusomea kitabu cha Ruth sura ile ya kwanza mstari wa 3 akasoma hadi 6. Lakini pia kama utojali unaweza ukaendelea kusoma hadi 22. Hapo kuna historia yote ambayo imeenea juu ya jinsi Rutu pamoja na mama yake mkwe Naomi pamoja na dada yake ambaye alijulikana kwa jina la Orpa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa kutaka kukomboa muda, kwa sababu muda wetu unaona si rafiki, sasa ni saa 5:45 nikiangalia kwenye saa pale. Kwa hiyo topic yetu aidha somo letu la siku ya leo litakuwa kiapo. Sema kiapo. Kiapo. Nini maana ya neno kiapo? Jibu, maana ya neno kiapo ni wito wa kawaida kwa Mungu au kwa miungu kushuhudia ukweli wa kile mtu husema au kushuhudia kwamba mtu ana nia ya dhati ya kufanya kile anachosema. Kwenye mabano, ahadi ya kuwa mwaminifu na mwadilifu. Hiyo ndiyo inaitwa kiapo. Jina la Bwana libarikiwe. Mfano, ninaapa kwamba sitakuangusha katika hatua zote. Nitakuwa na wewe bega kwa bega, kwa raha na kwa taabu, niamini na kuahidi. Ina maana mtu anafanya kiapo. Tukisema neno kiapo, walio wengi hapa si jambo geni, kwa sababu ili mtu afike Marekani aliapishwa na migration. Tuko pamoja? Ulifanya kiapo ya kwamba yale masharti yote ulipewa, ukasema ya kwamba utakuwa mwadilifu na mwaminifu, wala hautofika hapa ukaangusha serikali ya Marekani. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Tuko haraka kwa sababu muda wetu ndivyo ulivyo. Nini maana ya jina Rutu?
Jibu: jina Rutu humaanisha rafiki au mwenye huruma na mtu mwingine. Narudia. Jibu: maana ya jina Rutu humaanisha rafiki au mwenye huruma na mwingine. Kwa hiyo majina tunayoyapangwa pia yana maana yake. Kwa hiyo katika historia ya kitabu hichi cha Rutu, si kwamba Rutu alifanya yale matendo yote mema, ni kwamba alibahatisha. Kwanza jina lake lina maana. Haleluya. Wabembe wanasema jina la mtu itonji. Kwa hiyo tunapopanga hata watoto wetu majina, tuwatafutie majina mazuri. Kuna jina unaweza kupanga mtoto wako na likaendana na vile vile jina lake lilivyo. Haleluya. Kwa hiyo tunapata maana ya jina Ruth, ina maana ya kwamba ni rafiki au mwenye huruma na watu wengine. Kwa Kigiriki waliita Ruth, na kwa Kiebrania waliita Reut. Haleluya. Pia jina hili lilitumika tu kwa jinsia ya kike. Jina Ruth lilikuwa linapangwa tu wanawake, sio wanaume. Haleluya. Asili ya Ruth, eh? Ruth alikuwa mwanamke wa asili ya Moabu, yaani alikuwa Moabu ambaye mumewe aliitwa Maloni wa kabila la Wayahudi. Baba yake wa Ruth aliitwa Elgon, na Elgon ndiye alikuwa mfalme wa Moabu wakati ule. Mtoto huyu Elgon alikuwa pia mtoto wa Balaki. Haleluya. Asili yao ni Moabu aliyehamia Yudea baada ya kuolewa na mume wake wa pili aliyeitwa Boaz baada ya mumewe wa kwanza Maloni kufariki. Haleluya. Kwa hiyo Ruth tunakuja kukuta kwamba alikuwa na mtu wa double nationality. Alikuwa na uraia ngambo mbili. Alikuwa Moabu, lakini pia baada ya mume wake ambaye alikuwa Mwisraeli kufa, aliolewa pia na Mwisraeli mwingine. Tutakuja kukuta hilo huko baadaye. Kwa hiyo akahamia tena Yudea baada ya kuolewa na Boaz. Tuko pamoja? Bwana asifiwe sana. Sifa za Rutu. Rutu alikuwa mwanamke mwenye bidii sana, ndio maana aliweza kumlisha mama yake mkwe chakula kwa wakati wake. Ina maana Ruth alikuwa si mwanamke mzembe, alikuwa mwanamke mwenye bidii sana, na kupitia ubidii wake, umahiri wake, ndio maana baada ya mume wake kufa hakuteseka sana, na akachukua usukani wa kuweza kuongoza mama yake mkwe na kukaa pamoja naye pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Pili, alikuwa sio mwanamke kigeugeu. Alisimamia kiapo chake wakati alipoolewa hadi kifo chake. Ina maana sifa ya pili ya Ruth, alikuwa na msimamo. Tuko pamoja? Sio kwamba sio sawasawa na wanawake wa siku za leo. Walio wengi kabla hajaolewa na mume wake, kila mtu kwa wanaume kwa wanawake tulifanya viapo, unanipenda nakupenda, tena kwa dhati, iwe mbele ya watu wote hadharani, iwe chini ya miti, tulifanya viapo huko, hakika nitakuwa na wewe, hakika sitakusaliti, sitakuacha. Tukakubaliana, tukafanya harusi, wengine tukakubaliana, tukatoroka usiku kwa matope, tukaenda tukarendezana, lakini kwa kiapo. Mwanamke anaenda kwako, ana uhakika ya kwamba ataishi na wewe milele, na mwanaume anakuchukua akiwa na kiapo ya kwamba ataishi na wewe milele. Wangapi walishagombana na kuachana? Rutu alikuwa mwanamke mwenye msimamo.
Ndoa haina repeshaji. Ni mtihani ambao mtu anapewa cheti na hajafanya mtihani. Ni mtihani ambao unatanguliza na cheti, mtihani baadaye. Kwa hiyo ndoa inabarikiwa na watu hawajaishi pamoja. Matokeo yake inakuwa sasa yale maisha mnayoyaishi ndiyo mitihani. Mwanaume alikuwa anakukeresha sana ungali kwenu. Baada ya kukuoa zile pesa zote uonaji tena. Sio uaminifu katika ndoa. Lazima tuwe na misimamo. Jina la Bwana libarikiwe. Ulikuwa unathamini sana familia ya ukweni wakati ungali unapenda mke wako. Baada ya kuoa zile ahadi zote sio ukweli. Ruth alikuwa mwanamke mwenye msimamo. Ni sifa nzuri ambayo amekuwa nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu Rutu kama unaona anasifika sana. Kwanza ni mtu ambaye ametoka katika familia ya ufalme. Si tumesikia hapa tumesema baba yake alikuwa mfalme. Sasa amekubali kuja kuolewa na jamaa iliyo na maisha ya chini sana, maisha ya kutupwa. Huyu mzee Elimeleki kutoka kule kwao Yudea, yaani Israeli, kuhamia Moabu, ilimaanisha kwamba walishindwa kustahimili maisha ya Yudea. Ina maana maisha yalikuwa magumu kule. Wakahama ili kwenda kutafuta maisha yaliyo rahisi. Akahama na watoto wake na jamaa lake lote. Lakini walipofika Moabu, wale watoto wote, Elimeleki ndio alikuwa wa kwanza kufa. Elimeleki ndiye baba, ndiye mme wa mama Naomi. Sawa? Na Rutu mme wake aliitwa Maloni. Tuko pamoja? Sasa wakati walipofika Moabu, hawa watu wote, Elimeleki pamoja na watoto wake wawili wa kiume walikufa. Mama Naomi akabaki na walekazi wake wawili. Wa kwanza, mwelekazi wake wa kwanza aliitwa Orpa na mwelekazi wa pili akaitwa Rutu. Tuko pamoja? Tunajua maisha, mtu anapofisha anapitia ziki gani. Maisha yalikuwa magumu kuzidi hata kule walipokuwa wanaishi kule Yerusalemu, aiza Israeli. Akasema mimi hapa nimekuja ili kuja kujisaidia, tena kufika hapa maisha yamekuwa mabaya kiasi hiki. Mume wangu amekufa ambaye ni Elimeleki, watoto wangu wawili wanakufa, sasa nitaishije mimi? Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Basi kwa sababu mama Naomi alikuwa mcha Mungu, akawaita wale welekazi wake akasema ya kwamba ninyi waume zenu wameshakufa na mimi nimekuwa mtu mzee mkongwe, siwezi tena nikazaa mtoto mwingine, na hata kama ningezaa, je, mungevumilia nizae mtoto akue na aje kuwapyana? Haitawezekana. Kwa hiyo ili msife na taabu kama mimi ninavyotaabika, ninawasihi kila mtu aende kwao na akaolewe na mwanaume mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Wanaongea kwenye baraza, lakini wote wawili wakaapa. Ndio maana somo letu liko kiapo. Sema kiapo tena. Wote wawili wakaapa mbele ya mama yao Mungu, akasema kwamba sisi tukikuacha utaishije? Pale unapoelekea tutaelekea, mahali pale utakaa tutakaa, watu wako watakuwa watu. Haleluya. Basi mama mkwe akasikia, akawaambia kwamba na leo nimesikia ripoti ya kwamba kule Israeli, katika nchi yangu ya asili, nimesikia kwamba mkono wa Bwana umekuwa juu ya watu wake, na maana kumepatikana chakula. Kwa hiyo kulikoni kufa na njaa katika nchi ya ugeni, ni bora mimi nirudi kwetu. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Basi wakatoka wakalala. Ilipofika asubuhi, akaandaa safari yake. Wakaanza safari wakiwa pamoja na welekazi wake wawili. Nasema wa kwanza aliitwa Orpa na wa pili akaitwa Ruth.
Yule mama Naomi akawasimamisha wale kazi wake akasema, kwa nini mnaendelea kushikamana na mimi? Huko kwenu mliacha mnafanya nini? Mimi narudia kwetu na ninyi mubaki kwenu, kwa sababu haitawezekana sitakuwa na uwezo wa kuwasaidia tena. Muolewe mungali watoto wadogo. Jina la Bwana libarikiwe. Katika hiyo kauli, Orpa ndiye alikuwa mwelekazi wake wa kwanza, akasema mimi niko tayari kurudi. Mama yake Mungu akamkumbatia, akambusu, wakatengana. Akamwendea Ruth akamwambia, rudi, ungali binti mzuri na bado una nafasi ya kuolewa. Haleluya. Ruth akasema haitowezekana. Nilifanya kiapo ya kwamba kifo ndicho kitanitenganisha mimi na wewe. Utakapokufa nitakufa. Popote pale utakapoenda nitakwenda. Watu wako watakuwa watu wangu. Taifa lako litakuwa taifa langu. Jamaa lako litakuwa jamaa langu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Akasema sitokuacha. Haleluya. Rutu akakumbuka kiapo wakati aliolewa na mume wake, akasema ya kwamba nimekubali kuwa mwanamemba wa familia hili. Kwa hiyo licha ya shida, licha ya magonjwa, licha ya nini, siwezi nikakuacha mama, nitaambatana na wewe. Haleluya. Kiapo. Watu wengi wanafikiri kiapo ni jambo la kawaida. Neno kiapo watu wengi wanalichukua kama mchezo. Lakini tukiangalia neno kiapo ndani yake muna matokeo mabaya na muna matokeo mazuri. Jina la Bwana libarikiwe. Katika kiapo unaweza ukabarikiwa na katika kiapo unaweza ukapata laana. Mama, kumbuka kiapo chako. Binti, kumbuka kiapo chako. Kijana, kumbuka kiapo chako. Haleluya. Haleluya. Tunakuta safari yao ikawa endelevu na matokeo yake yakawa yana mafanikio kule walikoenda Yudea. Wakati huyo mama Ruth alipofika Yudea, ndugu zake walikuja wakampokea, si kwa sababu amefika katika nchi yake. Ndugu zake walikuja wakampokea. Walipokuja kumpokea huyu mama, alisema neno moja ambalo halikubariki wale watu ambao walimpokea. Mama Naomi. Neno tumesema Naomi, tuone jina la na maana ya jina Naomi. Maana yake ni kupendeza au nzuri. Ndio tafsiri ya neno aidha jina Naomi. Ina maana kitu kinachopendeza, aidha kitu kizuri. Lakini badala ya kutoka katika ile nchi ya Moabu kuelekea kwao kupitia yale matatizo yote aliyoyapata, alibadilisha jina akasema, mimi msiniite Naomi, kwa sababu Mungu ameniachia, mkono wake tena umetoka kwangu na nimepata mambo mengi. Mume wangu amekufa na watoto wangu wamekufa wawili, mimi sina raha. Kwa hiyo muniite Mara. Sema Mara. Unajua maana ya tafsiri ya neno Mara? Kilicho kichungu. Ina maana yeye si mzuri tena, amekuwa mbaya kwa sababu amepitia mabaya. Kwa hiyo muniite Mara, msiniite tena Naomi kwa sababu ya uchungu ambao alikuwa nao moyoni. Jina la Bwana libarikiwe. Utapopitia shida, utapopitia ziki, usibadili jina lako. Usiache kuwa Mkristo kwa sababu umepata majaribu. Usiache kuwa Mkristo kwa sababu umepata shida. Naomi alitaka kubadili jina lake kutokuitwa Naomi aitwe Mara, kisa tu amepitia majaribu. Na ndivyo kanisa la leo watu walivyo. Kwa ajili ya shida, kwa ajili ya majaribu, tumeshabadili majina. Wewe jina lako unaitwa nani kwa sasa? Bado wewe ni Naomi, aidha umeshakuwa Mara? Bwana atusaidie sana. Kuna watu wengine unakuta mtu anajitapa, mimi ni naitwa sina raha, kwa sababu ana matatizo mengi ambayo anayapitia.
Anapinga hata jina ambayo alipangwa, anajiita sina raha. Haleluya. Mungu ananyesha mvua na pia yeye ndiye anawakisha jua kwa watu wake. Usiku hautaendelea kuwa usiku tu bila mchana, na hakuna mchana bila usiku. Haleluya. Kwa hiyo Wakristo tujue kwamba tunapitia mambo mazuri na tunapitia mambo magumu pia. Bwana Yesu atusaidie sana. Swali, wewe unakumbuka kiapo chako? Unakumbuka hicho? Okay, tunakwenda na jina la Orpa. Tuone maana ya jina Orpa. Orpa maana yake ni shingo nzuri. Shingo nzuri. Aidha, katika tafsiri nyingine, aliyegeuka nyuma. Nani kigeugeu kati yetu? Orpa ni mtu ambaye tafsiri yake ni shingo nzuri au aliyegeuka nyuma. Na ni kweli aligeuka nyuma, aliacha kuambatana na mama yake mkwe na akarudia kwao. Mtu ambaye alikuwa na maisha mazuri, mtoto wa mfalme, anakataa kurudi katika maisha ya ufalme, ambatane na mama yake mkwe mjane ambaye ni maskini na ana njaa na hana matumaini ya kuishi, kwa ajili ya uaminifu tu, kiapo. Haleluya. Usidharau familia ya ukweni licha kwamba familia yenu ina uwezo. Jina la Bwana libarikiwe. Usimdharau mama yako mkwe kwa sababu mama yako ni zaidi ya mama yako mkwe. Hapana. Hebu imagine, fikiria. Si tunajua maisha ya ufalme lakini ilivyo. Mfalme ni mtu ambaye ana kila kitu. Sofu zero. Kila kitu anacho. Lakini mtu anaambiwa kwamba uende kwenu na utaolewa tena. Lakini anasema mimi nikienda kwetu maisha yako wewe yatakuwaje? Haleluya. Kwa sababu aliapa ya kwamba familia hii ndio itakuwa familia yangu na jamaa ndio itakuwa jamaa, akasimama kuwa mwaminifu. Pia kanisa, tusipokuwa waaminifu hatuwezi tukafanya kazi ya Mungu. Licha tunashawishika. Labda wewe wanakuambia tu katika familia wewe una mchango gani? Nenda kwenu. Hii bali mmenitukana. Mashemeji zangu walianza kusema hivi, naenda kwetu, sikuuana. Hebu fikiria, huyu alikuwa mtoto wa mfalme. Na aliyekuwa anamwambia ndiye mama yake Mungu. Tena anamuonyesha kwa uzuri, utapata shida ukishikamana na mimi. Sina uwezo na sina maisha, nenda kwenu. Usipoteze muda wako. Anasema mama, sitokuacha. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini huyu Orpa, ndio maana tafsiri yake inaitwa shingo nzuri, aliyegeuka nyuma. Baada ya kuambiwa tu, ilikuwa mara moja, mama bye bye. Wakaachana na akarudi kwao na akaenda kuolewa na mwanaume mwingine. Huyu Rutu alienda kuolewa kule alikoenda Yudea. Aliolewa tena na mtu tajiri aliyejulikana kwa jina la Boazi. Haleluya. Na katika kuolewa na mwanaume mwingine hakumuacha mama yake mkwe ambaye ametoka naye kwenye nyumba nyingine. Aliendelea kuchukua mama yake mkwe ambaye alikuwa na mwanaume mwingine akamleta nyumbani kwake. Mama, siweze kukuacha, wewe ndiye mama yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Na amekwisha olewa na mwanaume mwingine. Wewe unafikiri ni uaminifu wa kiasi gani? Haleluya. Tunashindwa na ndoa kwa sababu ya kutokuwa waaminifu. Tunashindwa na unyumba kwa sababu ya kutokuwa waaminifu. Matatizo yanaweza yakajitokeza kwa mtu yeyote, kwa wakati wowote, kwa muda wowote. Lakini angalia ulisema nini. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Tunakuja kuona hapa jina la pili ni Maloni. Maloni, tunasema Maloni ndiye alikuwa nani? Mume wa Orpa, wa Rutu. Sawa? Mume wa Rutu jina lake aliitwa Maloni. Sasa tuone maana ya jina Maloni. Maloni tafsiri yake ni ugonjwa. Unasikia majina mnaopangaga watoto? Wewe unakuta jina tu ulishapanga mtoto wako, utaitwa Maloni. Unajua maana ya Maloni? Maana ya jina Maloni ni ugonjwa. Na ndio maana kukawia kufa yawezekana. Inawaza lakini. Ugonjwa wako ni upi? Wewe ambaye unaishi ndani ya kanisa, wewe una ugonjwa upi? Wewe ni mzima kiroho au uko mgonjwa kiroho? Haleluya. Kuna watu kanisani wanajiona wako hai na wamesha kufa. Tusome Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa kwanza. Ufunuo 3 mstari wa kwanza inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye na roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai nawe umekufa. Haleluya. Kuna mtu anaweza kuwa na jina anaitwa hai, kumbe tayari ameshafanya nini? Ile ambayo anaandikiwa hapa ni malaika wa kanisa lililoko Sardi, si kwamba ni malaika ambaye alitoka mbinguni. Malaika tafsiri yake nyingine ni mtumishi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hiyo tunaposema malaika, weka jina lako pale. Na mimi niweke jina langu pale. Niandike ya kwamba nina jina la kuwa hai lakini nimekufa. Na kinachokuua ni nini? Kila anayetenda dhambi ni mfu kiroho. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hiyo wewe una ugonjwa gani? Mdomo? Uko na mdomo sana mrefu. Ugonjwa wako ni upi? Usutwa? Tafsiri hapa tunakuta tafsiri ya neno Maloni ni ugonjwa. Huo ugonjwa wako ni upi? Bwana atusaidie sana. Na tunakuja kukuta jina la pili la Kilioni. Huyu Kilioni ndiye alikuwa mume wa Orpa. Tuko pamoja? Kilioni ndiye alikuwa mume wa Orpa. Maana yake ya neno Kilioni ni dhaifu au kupoteza. Ina maana huyu baba Elimeleki alikuwa dhaifu kweli kupanga watoto majina. Mmoja ni mgonjwa, mwingine ni dhaifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Usipange mtoto jina bila kujua maana ya hilo jina. Mmoja ni mgonjwa, mwingine ni dhaifu. Watakosaje kufa hao watu? Kama majina sio laana. Majina yenyewe tu imewalaani. Unaweza tusaidie sana. Maana ya jina Kilioni ni dhaifu au kupoteza. Katika maisha yako umekwisha kumpoteza nani wa muhimu kwako? Katika maisha yako ulishampoteza nani wa muhimu? Rafiki wa muhimu, ndugu wa muhimu, baba wa muhimu, mama wa muhimu, ulishapoteza nani? Bwana tusaidie sana. Mkristo mwenzangu, katika maisha yote ya hapa duniani, kubali kupoteza kila kitu. Kubali kumpoteza kila mtu katika maisha yako, ila usimpoteze Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiwa na Mungu uko na baba, ukiwa na Mungu uko na mme, ukiwa na Mungu uko na watoto, ukiwa na Mungu uko na marafiki. Kwa sababu hao marafiki wote, hao ndugu zote ambao tuko nao hapa ni marafiki ukiwa hai. Kufa tu Wote wataishia kutoka ndani ya kaburi, lakini watakuwa wameachana na wewe. Atakayekuwa rafiki wako milele ni Yesu. Hata kuacha mpaka kifo, hata kuacha katika uzima wa milele. Atakuwa na wewe, kwani yuko na wewe na ataendelea kuishi pamoja na wewe milele. Jina la Bwana libarikiwe. Usimwache Kristo kwa ajili ya mume wako, usimwache Kristo kwa ajili ya baba yako aidha mama yako. Shikamana na Yesu, ndiye rafiki mwema. Haleluya. Mwimbaji mmoja anaimba, na mwambata Yesu ni rafiki mwema, na mwambata Yesu ni rafiki mwema. Rafiki wako wa kweli ni Yesu, ndiye anajua thamani ya urafiki ulio nao. Wengine ni marafiki zako, hawezi akalala bila kukupigia simu. Siku utalazwa, utakaa wiki hospitali hautamuona. Haleluya. Zitakuwa message tu, niko busy na kazi, nikipata muda nitakuja jioni, jioni tena. Oh, nilipata wageni. Lakini Yesu atakuwa na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Popote pale uendapo, Yesu atakuwa na wewe. Ndiye rafiki mwaminifu na mkamilifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaweza tukasoma Methali sura ile ya 22 mstari wa kwanza, inasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Tajiri na maskini hukutana pamoja, Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili. Haleluya. Methali inatushauria ya kwamba ni heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Pia inaendelea kusema na neema kuliko fedha na dhahabu. Tajiri na maskini hukutana pamoja, Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili. Haleluya. Tunakuja kusikia maana ya jina Elimeleki. Elimeleki maana yake katika Kiebrania humaanisha Mungu wangu ni mfalme. Jina la Bwana libarikiwe. Tafsiri ya jina Elimeleki inamaanisha katika lugha ya Kiebrania Mungu wangu ni mfalme. Swali, katika maisha yako unaamini kuwa Mungu ndiye mfalme wa maisha yako? Wangapi wanaamini kuwa Mungu ndiye mfalme wa maisha yao? Mbarikiwe sana. Kwa hiyo ninyi nyote ni wa Elimeleki. Haleluya. Haleluya. Jina nzuri lazima tujiite. Yeye anasema ya kwamba Mungu wangu ni mfalme, ndio tafsiri ya neno Elimeleki. Tunakuja kukuta jina Boaz, jina Boazi na tunakuja kuona Boazi na Elimeleki. Boazi na Elimeleki walikuwa wandugu, mtoto wa shangazi na mtoto wa mjomba. Kwa hiyo Elimeleki alikuwa kaka yake wa Boazi, yaani mtoto wa mjomba. Tuko pamoja? Wakati Naomi ametoka Moabu akarudi kule kwao Yudea. Tuko pamoja? Yudea ni mji ulioko katika Israeli. Tuko pamoja? Na Moabu, labda unaweza ukajiuliza Moabu iko wapi kwa sasa? Wana elimu. Moabu kwa sasa ndo inaitwa Yorodani, Jordan. Tuko pamoja? Ni nchi mbili tofauti. Israeli na Moabu zilikuwa nchi mbili tofauti na sasa ziko nchi mbili tofauti. Kwa hiyo hii Moabu kwa leo ndo inaitwa Yordani. Waingereza wanasema Jordan. Tuko pamoja? Sasa huyu Boazi alikuwa binamu yake ya Elimeleki, baba yake mkwe wa Rutu. Tuko pamoja wa mama? Sasa wakati huyu Rutu ameambatana na mama yake mkwe Naomi, walipofika Yudea walipokelewa.
na ndugu wa mama Naomi. Lakini maisha yalikuwa ni magumu. Huyu Ruth kwa sababu alikuwa mwanamke shupavu, akaanza kutafuta chakula. Mama mkwe atakula nini pamoja na mimi? Ina maana akipata ndizi, yeye kipande, mama yake mkwe kipande. Akinunua muhindi, anavunja kipande kimoja cha kwake, kipande, ina maana hawezi kula na mama yake mkwe akose chakula. Haiwezekani, haikuwezekana kwa Rutu. Tuko pamoja kanisa? Sasa wakati haiko katika kurupusheni za kutafuta chakula, akaenda kwa wafanyakazi wa Boazi. Haleluya. Huyu Boazi alikuwa tajiri na alikuwa na wafanyakazi wengi katika shamba lake. Huyu Naomi akawa anaenda kila mara kwenye shamba la Boazi kutafuta yale masazo ambayo yanabakia katika shamba, analeta ili wajipatie chakula. Lakini yule mama Naomi baada ya kuona ubora na roho nzuri ambayo mwelekazi wake anayo, akamuunganisha na Boazi. Tuko pamoja? Ya kwamba katika zawadi ambayo naweza nikakupatia, hakuna mwanamke aliye na roho nzuri kama huyo mwelekazi wangu. Akampatia historia yote kama nilivyoeleza, watoto wake walivyokufa na wao ni wandugu. Akasema ikiwa unatafuta mwanamke wa kuoa, muoe huyo. Jina la Bwana libarikiwe. Mabinti mnakosa waume kwa sababu mko na tabia mbaya. Ukiwa na tabia nzuri, tutasema tu ukitaka kuoa, oa mtoto wa fulani. Jina la Bwana libarikiwe. Sifa nzuri inakujengea urafiki na sifa mbaya inakutengenezea maadui. Tuko pamoja? Waswahili wanasema kizuri chajiuza na kibaya chajitembeza. Ndio maana mnajiposti posti Facebook, mko uchi, mko nini, mko wabaya, mko na tabia mbaya. Hakuna mtu ambaye anaweza kusimama akawashuhudia. Lakini aliye na ushuhuda nzuri lazima watatumwa kwako tu, lazima watakutafuta tu. Jina la Bwana libarikiwe. Yes. Mtu akija hapa kanisani natafuta mchumba, hata mchungaji anajua nikimpatia mtoto wa fulani atakuwa na mke. Jina la Bwana libarikiwe. Kama uko mvivu, uvivu wako unajulikana hapa kanisani. Mtoto wa fulani anakuwaka mvivu. Kama uko na mdomo, sifa yako iko ku TikTok. Kwa hiyo achana na vitabia tabia vibaya, vitakukosesha mambo mengine ya baraka. Kwa sababu ya sifa nzuri ya Rutu akatengenezea mama yake Mungu ndiye anamtafutia mwanaume. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Akaunganishwa na Boazi. Boazi akakubali kuwa mumewe, ndipo wakapata raha. Biblia inasema kwamba Rutu akasema nimepata raha nafsini mwangu. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Mungu anaweza akakutoa kwenye hatua fulani akakuhamisha kwenye hatua nyingine tofauti, licha ya majonzi, licha ya uchungu, lakini ameshuhudia kupata mume ambaye amekwenda kumfariji. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Haleluya. Tunakuja kuona Moabu. Nimeshasema ya kwamba kwa sasa ndo nchi inaitwa Jordan, aiza Yordani. Wakati wa Agano la Kale ilikuwa inaitwa Moabu, lakini kwa wakati wa sasa imebadili jina, inaitwa Jordan. Tukitaka kujua asili ya watu wa Moabu, tunaweza unaandika hapa ni Mwanzo sura ya 19 mstari wa 30 kwa 38. Watu wa Moabu wote ni watu wa uzao wa Lutu. Yule Lutu mdogo yake ya Ibrahimu ndiye baba wa Moabu wote, ndiye mwanzilishi wa nchi wa Moabu ambao unaitwa kwa sasa Yordani. Ule uzao wa Rutu mdogo yake wa Ibrahimu.
Turudi kwenye somo letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Somo letu tutaongea grupu ngapi? Tatu. Grupu ya kwanza ni welekazi. Welekazi tupo? Tupo. Lakini kisema mwelekazi, wale ambao wako na watoto wao hapa ndio wanaona ya kwamba wao ndio wako na welekazi. Na wewe ni mwelekazi kwa sababu uliolewa. Kwa hiyo kila mtu hapa ni mwelekazi. Kwa hiyo nikisema mwelekazi usichukue kwamba ni huyu tu, na wewe ni mwelekazi. Tuko pamoja? Na pointi yetu ya kwanza tunasema mwelekazi. Uelekazi, maisha ambayo wanatakiwa kuishi na wamama zao mkwe. Tuko pamoja welekazi? Ni maisha yapi? Maisha ya mwelekazi kuishi na mama yako mkwe, mfano hai ni maisha ambayo aliyaishi Rutu na mama yake mkwe Naomi. Jina la Bwana libarikiwe. Ni aliishi maisha ya hekima, maisha ya heshima, maisha ya adabu, maisha ya uaminifu. Kwa hiyo unapoolewa usifikiri yule mama yako mkwe ni mtu mwingine. Ni mama yako sawasawa na mama yako mzazi. Jina la Bwana libarikiwe. Mama mkwe ni mama yake ya mume wako. Na wewe na mume wako mmekuwa kitu hiki kimoja. Kwa hiyo hakuna sababu ya mwelekazi kubagua mama yake mkwe. Haipo. Tuko pamoja? Jambo lingine, mwelekazi unapoingia katika jamaa ya ukweni, ujue ya kwamba lile familia ndilo familia ambayo umechagua kuwa familia lako. Tuko pamoja? Sasa walio wengi wanapoolewa wanaanza kujibagua. Mimi si wake wa familia hii. Wewe ni wa familia gani? Ukishaolewa, mama yako mzazi akitaka kukutumikisha lazima aombe ruhusa. Ndio utaratibu kwa mume wako. Ninahitaji mke wako ni mtume sehemu. Na alikuwa mtoto wako ulikuwa unamtuma, lakini amekwisha kuolewa, hauwezi kumtumia bila idhini ya kula ambako ameenda. Jina la Bwana libarikiwe. Ukitaka kutembea kwenda kwenu, program. Ukifika tu, umekuja hapa, mume wako amejua? Ndio, alijua nitakuja hapa. Okay, tukae. Haleluya. Lakini ni mtoto wako. Si kwamba yuko kwenye unyumba wake, njoo huku. Lelelele, wende kule. Ni mke wa mtu. Amekwisha kuwa mtu wa familia nyingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Welekazi, tujitahidi kuwa na heshima kwa mama zetu mkwe na baba zetu mkwe. Hao ndio wa baba zetu. Ile heshima ambayo ulimpatia baba yako mzazi, umpatie mama yako mkwe. Ile heshima ambayo ulimpatia umpatie baba yako mkwe. Ile heshima ambayo ulimpatia mama yako mzazi, umpatie mama yako mkwe. Wabembe wanaita mzazi mwenzako ya babile. Waswahili ndio wanasema mzazi mwenzangu, eh? Wafaransa wanasema kopara. Unajua maana yake Wafaransa inamaanishaje? Kopara. Na Waingereza wanasema mother in law. Mzazi wa sheria. Kwa hiyo kila kitu kimepangiliwa sawasawa na utaratibu jinsi ulivyo. Na ndio maana hao wazazi wanatakiwa wawe na mawasiliano. Ninasema kwa ngambo zote, sisemi tu wanawake na wanaume pia. Baba yako mkwe ni baba yako sawa na baba yako aliyekuzaa.
Na mama yako mkwe ni mama yako sawa na mama yako aliye kuzaa. Kwa hiyo kuna methali ya Kibembe inasema hivi: atombololo boba mlwao, machi aonde wa lome na lome aonde wa machi. Jina la Bwana libarikiwe. Pole kwa waliopotea. Katika tafsiri ya Kiswahili ni kwamba atombololo ni kauyoga ambako kanapatikana katika msitu. Sawa? Ikiwa na tafsiri kusema ya kwamba mwanamke apende wa kwao na mume wake na mwanaume apende wa kwao na mke wake. Kwa hiyo upendo wa wanandoa huko reciproque. Nipende nikupende. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini katika ndoa kuna tafsiri moja ambayo tunatafsiri vibaya sana, na hii tafsiri inaumiza wanandoa. Haleluya. Mwanamke ameumbwa katika hali ya usaidizi. Mwanamke hajaumbwa katika hali ya utumwa. Ni vitu viwili tofauti. Msaidizi na mtumwa ni watu wawili tofauti. Msaidizi ni mtu anafanya kazi badala yako, na mtumwa ni mtu ambaye anafanya kazi kwa kulazimishwa. Kwa hiyo mwanamke sio mtumwa, mwanamke ni msaidizi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini wanaume wengi wanachukua wake zao kuwa watumwa badala ya usaidizi. Hata anaumwa atapika tu. Sio ungwana huo. Huna huruma na mke wako. Kila kitu. Kuna wanawake wanajifanyia kila kitu na anaolewa. Sasa wewe mwanaume kazi yako ni ipi? Kazi ya mwanamke ni kukusaidia mahali pale ambapo umekwama. Mchango wake sasa unahitajika pale. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Akusaidie mashauri, akusaidie kila kitu ambacho unakihitaji. Usimtumie mke wako kama mtumwa. Mwanamke hana raha. Kuna wanawake hata kuwasha AC ndani ya nyumba lazima wapigwe makonzi. Haujui kunakotoka sheki. Mwanamke hana haki ya kuwasha AC ndani ya nyumba. Sasa nyumba inajengwa na nani na nani? Wanaume wengine wanashikilia hata food stamp. Wanaume walio na food stamp, Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke anatakiwa kuwa huru ndani ya nyumba, afanye mambo mengine. Masuala ya ulaji, masuala ya protocol ni ya mwanamke. Haleluya. Wanaume tujichunguze. Mke wako kupendeza ni haki yako.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe. Sio mke wako hawa anaonaona tu wenzako. Mke wa mwenzako ana mimi wangu hii wiki.
Amena.
Haleluya.
Amen. Tukuzwe daima.
Ukiona vinang'ara vimepambwa. Jina la Bwana libarikiwe. Mpambe wako na yeye ang'are. Yes. Sio wewe hii wiki suti, wiki nyingine suti, mke wako vinyere. No good man. Haipendezi. Ndoa ni starehe. Ndoa sio taabu, ndoa ni starehe. Na hakuna rafiki best friend wa mtu tofauti na mke wake.
Amena.
Mimi ukiniuliza rafiki yangu ni mke wangu. Haleluya. Ndio best friend wangu.
Amen.
Yes. Nikienda mahali popote nikisikia upweke, tukienda na yeye, haleluya. Kila kitu kiko raha hapo.
Amen.
Yes. Ndio rafiki yangu wa kwanza. Kwa hiyo tujitahidi kupenda wake zetu. Tukiwathaminisha wake zetu, watathamini mama zetu, watathamini wa ndugu zetu. Kwa sababu thamani ya ndugu na mtu inategemeana na yule mwenye ndugu yake mwenyewe. Mtoto akithamini mama yake, mke wake atathamini mama yake. Mtoto akithamini baba yake, mke wake atathamini baba yake. Kwa sababu si unanipenda? Waingereza wanasema love me, love my dog.
Haleluya. Ukinipenda penda na mbwa wangu. Haleluya. Ukinipenda utapiga mateke mbwa wangu. Haleluya. Ndoa ni kitu cha raha, ni starehe ya hatari. Tuwe waaminifu. Ruth ili aendelee kufanyizia mama yake mkwe vitu vyema, alikumbuka alivyolelewa na mume wake. Kuna wanawake hata mume wake afe, anasema hili jamaa kwa jinsi wanavyonitunza, nitoke hapa niende wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Hii ni familia nzuri. Wamenilea vizuri, wamenipokea vizuri, wamenitunza vizuri, ninaishi vizuri. Hapa sihangaiki, hapa siteseki. Kila ninachohitaji ninakipata, kila kitu kwangu ni salama, wote ni marafiki zangu. Haleluya. Ukiolewa, mawifi zako ndio marafiki zako. Hawa wengine watakupatia ideolojia mbaya, itakufanya uanze kugombana na mume wako bure bure. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Muda wetu sio rafiki. Lakini nasikia kama niendelee kusema. Tunaendelea upande wa pili ni mama mkwe. Niko haraka kwa sababu naangalia muda. Mama mkwe, mwelekazi wako mama ni mtoto wako. Kwa sababu ni kipenzi cha mtoto wako. Yeye na mtoto wako ni mwili katika mwili, nyama katika nyama yake, mfupa katika mifupa yake. Jina la Bwana libarikiwe. Ukichukia mke wangu hunipendi mama. Kama unampenda mke wangu itaonyesha kwamba unanipenda pia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mwelekazi ni mtoto. Baba, mwelekazi wako ni mtoto. Kama unavyomchukulia mtoto wako ndivyo unavyotakiwa kuchukua mwelekazi wako. Ni mtoto kama mtoto mwingine. Mpe mashauri, mpe kila kitu ambacho anakihitaji kama mtoto wako. Haleluya. Na wapenda Waingereza. Waingereza wanaita mwelekazi daughter in law. Yaani ni mtoto kama wa kisheria. Na katika hiyo lugha ambayo wanamuita inamaanisha kwamba umemchukua yule mtoto wa watu kisheria na anatakiwa atunzwe kisheria. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ndio maana katika kuoa inakuwa ni seremoni. Ili mtoto mnaweza mkafanya kila kitu, mnapeana mali siku ya harusi. Jambo la mwisho ni la mzazi akabidhi mtoto wake. Kama mzazi hajakabidhi, harusi inakufa. Tunajua hilo eh? Baba simama ukabidhi mtoto wako kwa mme wake. Baba anasimama anakoma. Harusi inaishia hapo. Haleluya. Ndoa inaunganishwa kisheria. Haleluya. Na haiwezi ikahalalishwa kama mwanamke hajaapa na kama mwanaume hajafanya nini? Mmoja akishindwa kuapa, ndoa inaishia pale. Ndio maana topic yetu ni kiapo. Haleluya. Sema tena kiapo. Kwa hiyo unapoishi katika ndoa ukumbuke kiapo ulichokiapa. Wale ambao waliolewa wakati wa hakutakuwa masimu. Kulikuwa watu walikuwa wanatumwa. Wewe ndio mwambie nishakuwa hapa. Tena unajipanga, unanyooka kwenye mti usionekane na baa mkwe na mamukwe. Wakipita maongezi yanaishia hapo. Tumeonwa, tumeonwa. Haleluya. Kwa matope. Wanaume. Mimi nakuwaga nafurahi sana nikikumbuka hii hali.
Alafu unaumwa na mbu, mwenzako angali anasonga bugali. Eti msubiri angali anasonga bugali. Anamaliza kusonga bugali ya kuwa mama angali hapa. Acha kwanza mama atoke kwanza kidogo ndio nikuje. Unaendelea kuvumilia tu. Haleluya. Alafu ukishampata huyu ndo unamchezea. Sio uaminifu. Au kumbuka kama uliumwa na mbu. Wengine walinunua magambo ni kutembea kwa matope. Kwa. Kuna siku nilianguka. Haleluya. Nikasimama nikajikunguta nikasema bado niko na rendezvous. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajinyenyekeza, unajifanya kuwa mpole umpate mtoto wa watu. Unamtingatinga, unajua njia za kwenda bombani, unajua anasomaka ekole gani, unajua anatoka masomo saa gani, unajua hii njia ndo anapitaga hii ambush. Sasa ukishampata huyu unamwambia uenei kuwa mke wangu. Ni mapepo. Sema mapepo. Tuwe waaminifu. Tuko na wake zetu kuwapata tulihangaika. Lakini baada ya kuwapata tunakosa kuwasamini. Sio ungwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo baba mkwe na mama mkwe tutunze kitu chema ambacho watoto wetu wamekipata. Kwa hiyo kuishi na mwelekazi ni kumlea katika mazingira ya utoto kama mtoto wako. Ila tufahamu ya kwamba kuna kitu ambacho baba mkwe na mama mkwe hatustahili kuingia katika ndoa za watoto wetu. Maamuzi ya matumizi ya pesa yao aweza kuwaingilia kimaisha. Ndoa ni mamlaka kamili. Tuko pamoja? Ndoa ni mamlaka kamili. Tunaposoma Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 24, Biblia inasema, kwa hiyo mwanamume atawaacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkeo, nao watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo ili wawe wanandoa, ujue ya kwamba wamekwisha kuachana na maamuzi yako. Maamuzi yao inakuwa ni wao wawili, kwa sababu kila mtu amekubali kuacha baba yake na mama yake ili waambatane, wajenge familia yao. Jina la Bwana libarikiwe. Ila unaweza kuwashauri kama watoto, mnaishi vibaya, watu wanaishi hivi. Kama unatumia pesa vibaya, unatumia pesa vibaya. Unatakiwa kuwa na discipline ya pesa. Lakini si kwamba umepata gapi income tax hii. Aisha kuona kwake huyu. Ana mahesabu ya kujenga, ana mahesabu ya kufanya mambo mengine, kujenga familia yake. Lakini pia pamoja na kuwa tuko huru bila kutazamia kuongozwa na wazazi wetu, pia tuna haki ya kukumbuka ya kwamba hakuna mtu bora duniani kama mzazi. Haleluya. Kwa sababu hata kama tunaoana ni kwa sababu tulizaliwa. Tuko pamoja? Kwa hiyo unapokuwa na mume wako na mke wako, usisahau wazazi wako. Kwa sababu uko kama ulivyo kwa sababu ya wao. Walikubali kutembea miguu peku ili wewe usome. Walikubali kukesha macho hospitali ili wewe upone. Walitembea wakati wa jua, yeye akiwa mwamvuli, wewe usipigwe na jua. Walijifunika vitenge wakati wewe unalala unajifunika shuka ili wewe upone. Amekusaidia katika njia zote zile. Amegusa kinyesi chako. Ametaabika kwa ajili yako ili upate kuwa kama ulivyo. Huwezi kumsahau mama yako. Upendo wa mama kwa mtoto, aidha upendo wa baba kwa mtoto uko zaidi ya upendo wa mtoto kwa mzazi. Tunajua hilo. Hakuna mtoto anapenda mzazi wake kuliko mzazi wake alivyompenda. Haipo. Mama anaweza kulazwa hospitali na ukaenda kazini, ukatae, ukubali, inawezekana. Lakini mama hawezi kwenda kazini mtoto amelazwa. Haiwezekani.
Kwanza tukisikia watu wanasema ule mama ni mchawi. Ameacha mtoto wake hospitali ameenda kazini. Lakini watoto atakuja kukuona toka hospitali. Kwa hiyo upendo wa mama kwa mtoto una uzito kuzidi upendo wa mtoto kwa mzazi. Kwa hiyo tusikose kuwaheshimu wazazi wetu. Haleluya. Miezi 9 uko tumboni. Jana wakati tunaongea na askofu, kuna methali moja alitumia nikaipenda sana. Alisema hivi, mtoto mzuri anazaliwa na mzazi mzuri. Ina maana uzuri wa mtoto unategemeana na uzazi. Jina la Bwana libarikiwe. Afya ya mtoto inategemeana na afya ya mzazi. Ndio maana maambukizi mengi ya magonjwa yanatoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Haleluya. Sasa unawezaje kutokuthamini huyu mtu? Kwa hiyo tujitahidi sana kuthamini wazazi wetu wakati tunapokuwa tumeolewa. Kwa hiyo licha kwamba somo letu linakuwa ndefu, muda wetu si rafiki, tuishie hapa na Mungu atubariki.